Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni darsa za kheri na ziwe ni darsa zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, mimi naota ndoto kwamba nakula nyama ya ng'ombe au naota ndoto kwamba nalishwa nyama ya ng'ombe. Sasa hii ndoto maana yake nini? Tafsiri yake ni nini? Sasa watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu hizo na nimepokea simu nyingi, nikaona si vibaya mimi nikatoa klipu hii kwa ajili ya kuwaelimisha watu wengi, kwa ajili ya kuwaelimisha watu wengi pamoja na kutoa faida nyingi sana. Mwanachuoni Muhammad ibn Sirini amesema kwenye kitabu chake hichi cha At-Tafsir al-Ahlam kuhusu tafsiri za ndoto, na wanawachuoni wengi wanakitegemea kitabu hichi na mashekhe wengi ambao wamebezi katika masala haya ya ndoto ni lazima wawe nacho kitabu hichi. Kwa wameelezea tafsiri ya mtu ambaye anaota kwamba anakula nyama ya ng'ombe au analishwa nyama ya ng'ombe katika usingizi, tafsiri yake ni nini? Anasema fa in raa, anasema waman raa kaannahu yaakulu lahma albaqara fa innahu yadullu ala taabi liannahu bati'u linhidami wa yadullu ala qillati lamali. Anasema mwanachuoni huyu kwamba waman raa, mtu atakayeota ndoto, kaannahu yaakulu lahma albaqara, mtu akiota ndoto kama anakula nyama ya ng'ombe au analishwa nyama ya ng'ombe, basi fa innahu, hakika mtu huyo, yadullu ala tabi, ndoto hiyo itaonyesha kama mtu huyo atapita maisha ya tabu. Narudia, waman raa kaannahu yaakulu lahma albaqara, ikiwa mtu anaota ndoto kama anakula nyama ya ng'ombe au analishwa nyama ya ng'ombe, basi fa innahu, hakika mtu huyo, hakika ndoto hiyo, yadullu, inaonyesha ala taabin, kwamba mtu huyo atapitia maisha ya tabu, maisha ya dhiki kabisa, maisha ya tabu kabisa, atapitia mambo atakuwa magumu kiupande wako. Kwa ukiota ndoto kwamba unakula au unalishwa nyama ya ng'ombe sawa usingizini, basi maana yake utapitia maisha ya tabu na utapitia maisha ya dhiki na utapitia misukosuko na mitihani na nuksi na mikosi katika maisha yako. Kwa nini? Asema liannahu bati'ul inhidam, kwa sababu mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye kufanya maasi. Kuna siku kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wayadullu, na ndoto hii inamaanisha ala qillatul amali, mtu huyo atakuwa na matendo machache machache kabisa, maanake amali zake za kheri ni chache kuliko za shari. Za shari zitakuwa ni nyingi kuliko amali zake za kheri. Ndio maana akasema wayadullu, na inaonyesha ndoto hiyo ala qillatul amali, kwamba amali zake matendo yake mema yatakuwa machache, lighaladhihi, kwa ule uzito wa ndoto hii. Kwa mtu yoyote akiota ndoto kwamba anakula au analishwa nyama ya ng'ombe, basi maana yake mtu huyo atapitia maisha ya tabu na maisha ya dhiki na maisha ya nuksi na maisha ya mikosi. Kila jambo analofanya halitofanikiwa na halitokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ufanye nini ili uepukane na hiyo nuksi, mikosi, ndoto kama hizo? Lazima upate kisomo cha Fathul Jasad, kisomo cha mtu almarbutu aliyefungwa. Kisomo cha Fathul Jasad lazima ukipate. Mtafute mwalimu, mtafute shekha akusomee. Ikiwa huwezi, basi namba zangu za WhatsApp uzapochukua, mimi nitakufanyia kisomo hicho insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namba za WhatsApp hizo hapo, Chukua, nitakufanyia kisomo hicho. Hutoota maneno mabaya wala hakuna kitu chochote kitakachokudhuru, na hata kama utaota, lakini hutoweza kudhurika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yanataka watu wataalamu, na mtafute mtu mtaalamu ndipo akufanyie. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na kuanzia leo ukiota ndoto kama unakula au unalishwa nyama ya ng'ombe, basi tambua kama maana yake ni hiyo. Sasa ili uepukane na maana mbaya, uepukane na mabalaa na misukosuko na mitihani na nuksi na mikosi, basi lazima upate kisomo, na kisomo hicho namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakufanyia karibuni sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata klipu hii share katika magrupu, mpe na mwenzako naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.